여보세요, 그렇습니다. 그거에서랑 때 ZariTheBossLady, DiamondPlatnumz 그거에서랑 그따 아예 티파 그거에서랑 그따 그거에서랑 그 디 컨고에서랑.
Ben Pol kwenye ngoma yake ya Jikubali kuna sehemu anasema kwamba elimu ngao yako, kipaji mali yako. Mi binafsi pia napenda sana kuitumia hiyo sehemu, huo mstari kwamba elimu ni ngao yako, kipaji ni mali yako. Mbele yako niko na mrembo ambaye naamini pia anatumia kipaji chake kama mali yake. Yes, nimewaletea hapa na kuna vingi vya kuzungumza naye na ningependa uweze pia kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho hapa ili uweze kuelewa nini ambacho pengine huyu bibi anacho, tuweze kumjua. Naamini pia utafurahi kupitia mazungumzo haya. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco. Mambo, karibu sana.
Poa, asante.
Umependeza.
Shukran.
Wakati unakuja huku nani ambaye amekudesign hivyo?
Lon Design anaitwa kwenye makeup anaitwa Sada Makeup na Lon Design nguo anaitwa Mariam.
Okay, ndio maana umependeza kwa sababu kuna watu ambao wamehusika kukutengeneza, au sio?
Ndio.
Sawa. Naamini kuna ambao wanakufahamu lakini pia kuna ambao hawakujui kwa asilimia kubwa.
Yeah.
So nisiwe nikupe nafasi hiyo labda tujue unaitwa nani ili watazamaji waweze kujua.
Nashukuru. Mi naitwa Zuchilk, hilo ni jina langu la sanaa, lakini jina langu mimi kama mimi naitwa Zuleha.
Yeah. Zuleha.
Yeah.
So Zuleha, Zuleha.
Zuleha.
Yeah, anaitwa Zuu huyu bwana. Mimi namjua kama Zuu. Nilikuwa sijui kama anaitwa Zuleha. Umeona eh?
Yeah.
Sawa. Zuu ni miongoni mwa mabinti wachache ambao wameamua kuingia katika sanaa ya uchekeshaji. Umeona, kwa upande wa wanawake tunaelewa sanaa hii ya comedian wa kike ni wachache sana. Umeona eh?
Yeah.
Wanahesabika na wengine wameacha. Kwa mfano Ebitoke sasa hivi tunaona anafanya muziki, anaimba, umeona amewakimbia, lakini Zuu ni miongoni mwa wale ambao wameamua kujikita huko.
Anaimba.
Kwa kuanza, ni kwa nini uliamua kujiingiza kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Okay, sawa.
Yeah.
Niliamua kujiingiza katika sanaa ya uchekeshaji kwa sababu mi ni mtu ambaye napenda sana, yani masiara mengi.
Mtu wa utani.
Mtu wa utani sana. Kwa hiyo unajua ile mnakaa na washikaji nini kidogo ushamzingua, umemwambia hichi, umemwambia hichi.
Yeah.
So nikajikuta kwamba kuna ile automatically mtu akikuangalia tu hivi anacheka, unaona? Kwa hiyo baada ya hapo nikasema kumbe naweza nikafanya kitu fulani.
Yeah.
And baada ya hapo kuna rafiki yangu mmoja akanishauri, kwani usiwe mchekeshaji hata kwenye simu nini hivi unajirekodi mwenyewe unazingua zingua watu, kwani usijaribu jaribu?
Yeah.
Nikamwambia sawa, it's okay. Kwa hiyo nikasema sasa, sawa, nakuwa mchekeshaji, natumia njia ipi?
Yeah.
Maana wachekeshaji ni wengi. Kwa hiyo nikasema kitu gani ambacho mimi nakipenda sana kwenye, tukiangalia kwenye language, japo Kiswahili ni lugha yangu, nikasema ngoja nifanye Korean comedy.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza Kikorea taratibu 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 taratibu, mwisho wa siku nikaanza kukijua, nikaanza kuzingua tu kupitia Kikorea.
Okay.
So niliamua kujikita kwenye uchekeshaji kwa sababu najua ni kwamba ni kitu ambacho ni rahisi kupenya, na tumepea kwa Tanzania hapa tupo wachache.
Yeah. Mko wachache.
Yeah, kwa wanawake tupo wachache.
Okay. Sawa. Zuu anasema kwamba ameamua kujitafuta na kuingia, yani yeye akaamua kuchekesha kwa kuzungumza Kikorea. Tutaelewa hapa ambacho amekizungumza, ataonyesha, tutaona kweli uwezo huo anao. Kwa kujiangalia muonekano wako kwa sababu wengi wakianza kufikiria masuala ya sanaa, labda ataamua kucheza zile filamu ambazo ni serious, sio uchekeshaji, umeona eh?
Yeah.
Lakini kwako ujasiri huo kwamba na muonekano mzuri, kwa nini nifanye uchekeshaji lakini sio huko katika hizi ambazo pengine ni serious movie?
Ni kwa sababu yani mimi automatically yani nilijikuta tu napenda hiyo character kwamba niwe mtu wa tofauti, japokuwa ukiangalia katika clip zangu kuna zingine inabadilika, naigiza serious lakini pia naigiza fun, yani mchekeshaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilijaribu kuwa msanii ambaye nitakuwa nabadilika. Unajua kuna yule msanii habadiliki kila siku, character yake ni hiyo hiyo, mama mama mama, leo hatumuoni labda akaigiza baba, no sorry, leo hatumuoni labda akaigiza nini labda dada fulani hivi.
Yeah.
Unajua kuna wale mama, lakini kuna kasi nyingine anapewa awe mdada, yani mama wanahitaji mashuga, mashuga mama.
Mm. Yeah.
Yeah, so mi ni msanii ambaye nilikuwa na wish niwe mtu wa kubadilika badilika. Leo utanikuta kwenye series, kesho nafanya uchekeshaji kwa hivyo.
Okay, na unafanya poa. Una muda gani tangu ulipoanza sanaa yako mpaka right now?
Nashukuru. Oh.
Yeah.
Kiukweli nisiwe mnafiki, nimeanza sanaa nilipomaliza form 4 mwaka 2016, kwa tukicalculate na sasa hivi miaka maybe, yeah.
Okay. Kama 4 hivi. Ah, una muda, miaka 4 sio michache.
Yeah.
So upo chuo sasa hivi unasoma?
Yeah, nipo chuo TIA.
Chuo gani? Unachukua kozi gani?
Nasomea procurement and supply.
Ah, okay.
Yeah.
Na unawezaje pengine kumudu vyote? Umeona, naamini shule inakuhitaji, lakini pia hapo hapo lazima sanaa inakuhitaji. Vyote viwili hivi unavibebaje?
Unajua siku zote katika maisha ukishakuwa na nia kufanya jambo,
Mm.
yani utafanya juu chini, wewe mwenyewe lazima uwe na timetable yako, yani plan timetable. Bwana, nitafanya jambo fulani kwa muda fulani ikiwa katika sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi, japo napitia changamoto huku unahitajika, huku unahitajika, lakini naangalia najigawa vipi katika kujigawa, naangalia kipi ni muhimu kwangu.
Mm. Yeah.
Unajua sikatai elimu ipo, unaona, na elimu ipo ili kuweza kukupa wewe power, lakini always character inazungumza.
Mm. Mm. Okay.
Yani elimu ile unaishi nayo vipi mtaani.
Mm. Yeah.
Kwa nikasuggest kwamba kupitia hii elimu ambayo naisoma, lakini pia hiki kipaji changu nikipe nafasi zaidi, kwa sababu obviously tunaona mtaani watu wengi wamesoma na bado wapo tu mtaani.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini kwa hiyo katika kujigawa kwangu kwamba naangalia kipi ni muhimu kwangu zaidi, japo elimu ni muhimu pia.
Mm. Ndio maana nikasema kwenye ngoma ya Ben Pol Jikubali anasema elimu ngao yako, kipaji ni mali.
Yeah.
So umesema unafanya uchekeshaji kwa njia ya kuongea Kikorea.
Mm.
Umejitafuta kuona mimi nikayapo na ukajifunza ukaelewa.
Mm. Mm.
Nitakuuliza baadaye ili kuchukua muda gani na mbinu gani ambazo pengine zilikuwa rahisi kufanya wewe ukaweza kuzungumza Kikorea vizuri. Yeah, japo mimi sielewi kama utanidanganya hapa sawa.
Ah.
Nataka tuone kitu kimoja sasa hivi.
Mm.
Juzi kati kupitia ukurasa wako baada ya Zari kuja Bongo, uliposti video fupi ukizungumza kwamba taarifa kamili juu ya mapokezi ya Zari, umeona alivyowasili Tanzania, na ulizungumza kwa lugha ya Kikorea.
Mm. Mm. Mm.
So right now hebu zungumza na watu waone ambacho unacho.
Mm.
Umeona nafasi hii, kile ambacho ulikizungumza siku ile, hebu ongea na watu hapo wasikie kweli Zuu anachosema ni kweli au anatudanganya. Yeah. Twende kazi.
Kwa na play huko na mimi naongea.
Mi si play. Wewe zungumza tena.
Okay. Okay, 여보세요, 그렇습니다. 그거에서한테 ZariTheBossLady DiamondPlatnumz 그거에서랑 그따 아예 티파 그거에서랑 그따고 해서랑 그 디 콩고에서랑 때 사랑을 그거에서랑 그따고 했어. 아예 그거에서랑 때 코리안 그거에서랑 거 다운게서랑 때 아니요 그게 했어.
Hebu endelee.
아 umenogewa. Oh, 그거에서한테 지 그거에서란데 zuchilki 그거에서 강가게란다고 해서란다 짓다고요.
Ese. Mimi unajua nilivyoona hii nikaa nasema sijui Kikorea, lakini waga naangaliaga hizi tamthilia za Kikorea.
Yeah.
Nikikusikiliza hapo ni mule mule yani. I say. Nahitaji kujua kwa sababu nasema ilibidi ufuatilie uanze kujifunza.
Yeah.
Ulikuwa unaangalia sana tamthilia, ulikuwa unasoma vitabu, au kulikuwa na mtu ambaye pengine ni Mkorea ambaye anafahamu Kiswahili mkawa anakupa train, unaelewa?
Kiukweli mara ya kwanza kabisa mi ni mfuatiliaji sana wa movie za Kikorea.
Mm.
Kwa wakati nilivyokuwa nafuatilia nikaa yani natamani na mimi niwe naongea kama vile nikaa na wish.
Mm. Yeah.
Na kule Kariakoo bi mkubwa wangu ana duka, so movement za China wa Korea ni wengi.
Mm. Yeah.
Kwa pia nilikuwa na rafiki yangu, kwa nikawa namsumbua sumbua sana, bwana mimi nataka kujua, nataka kujua. Kwa kuna application akaa anatumia, lakini akishanitumia nasoma papo anaifuta.
Mm.
Unaona?
Yeah.
So nikaa nasomea somea nasomea somea na yeye huko anani, unajua ile kama Kiingereza vile mko Yani mnazinguana ile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo ikawa inanifanya mimi, yani Mkorea, Kariakoo yupo.
Ni Mkorea eh?
Kwa hiyo ikawa inanifanya mimi ni catch kwa haraka zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimejifunza.
So kwa mfano Mkorea akiongea hapo hawezi kukuteta?
Ah, hawezi, anaanzaje babu?
Eh? Unakijua vizuri Kikorea?
Wewe niitie Mkorea alafu nikuonyeshe show.
Eh? Kwa hiyo tunakuchukua leo tunakwambia Zuu Korea hiyo hapo umetua.
Naenda baba.
Kama kwako. Au sio? Na hata sura yako nakuona unakuja kama kwa Korea. Hivi nyumbani ni wapi? Home kabisa asili yako.
Ah, mimi ni Mrangi.
Ah, okay. Unavyoongea Kikorea mpaka sura yako imekuwa kama Mkorea sasa.
Yeah, kwa sababu Wakorea wenzetu wakiwa wanaongea ni face inasoma zaidi.
Mm.
Yaani hivi yani.
Mm.
Akuso, tena ko face aja hapa kanuna, hapa yuko serious, hapa anazingua, kwa hivyo.
Sio, una kipaji sana, una kipaji sana. Ili kuchukua muda gani kuelewa hiyo lugha? Mm?
Haikuwa rahisi kiukweli.
Mm.
Ilichukua mwaka na miezi 6.
I see.
Yeah, yani kukana, siwezi nikasema najua chote somehow cause bado naendelea kujifunza.
Mm. Na mimi na kuona mbali sana kwa sababu unajua umetumia ubunifu, umeona kuzungumza lugha hii watu wanacheka. Kwa hiyo ni rahisi pia hata watu ambao wapo Korea wanaelewa.
Alafu unajua nini bro?
Mm.
Unajua sanaa sasa hivi inahitaji vitu vya tofauti.
Yeah, sure.
Unaona, unajua watu washazoea mapenzi, mapenzi, mapenzi. So ili sanaa yetu iweze kukua lazima tufanye kitu cha tofauti. Yaani watu wawe surprise.
Mm.
Hii inakuaje?
Yeah.
Unaona, huyu mtu mwingine anakuambia hivyo kwamba mzima kweli wewe, unaona.
Yeah, mimi nilishangaa. Yeah.
So sanaa hii ni pana.
Mm.
Tukifanya vitu vya tofauti hata wenzetu pia kule sio kama maoni wanaona, wata appreciate.
Mm. Mm.
Tusiishie tu bana tumeigiza tumeishia tu hapa pa Bongo, no, to move.
Mm.
Siku anione Zuchilk nipo na kina Limini huu kule, nipo na kina Pakinshi.
Mm. Mm.
Hata pia rais wetu John Pombe Magufuli awe proud na sisi wasanii.
Mm. Au sio?
So that's my target.
Sababu ya kumtafuta Zuu, niliona hizi video zake mtandaoni akiwa anaongea Kikorea nikashangaa, umeona eh? Afu nikawa nikimsikiza nacheka. Yaani anazungumza kwa namna ambayo pengine ukiangalia unafurahi, unaona unacheka. Moja ambayo niliipenda ni ile ambayo ilikuwa ni mood ya kwenda kidimbwi.
Ah.
Hebu tupe kidogo na hiyo pia watu waweze, sio ni furahi peke yangu, wafurahi na wao waone ile ya kidimbwi ile.
Inaonekana wewe mpenzi wa Kidimbwi.
No, sijawahi kwenda. Sema umenivutia ambacho ulivyokuwa unazungumza.
Okay. Yeah, nisiwe mnafiki.
Mm.
Mimi napenda kwenda Kidimbwi. Kwa na crew yangu, yani crew yangu nyingi nilokuwa nayo.
Mm. Mm.
Unajua Kidimbwi ni sehemu fulani hivi, sio pakubwa sana lakini pana vibe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hapo nilirekodi kwa ajili ya target zile. Kila ikifika Jumapili tu mtu anakiweka kwenye status, anakinukisha na kwa wenzake.
Mm.
Kwa hiyo acha niongee.
Mm. Ongea na watu bwana. Nataka waone talent yako. Nataka wakujue vizuri.
Okay.
Mm.
하나, 하예, 그거서는데, 기림보, 그거 했으란거요? 아이고, 다그스란데, 스나 크다고 했으란데, 아니요, 그스는데, 기림보 그거 했으란데, 아예, 선택했으란데요. 지, 그거 했으란데, 그래서, 아니야, 그거 했으란데, 아이고, 선택했어. Ya, iko hivyo bwana, niache.
Hebu zungumza kidogo, endelea kidogo.
Tena.
Endelea kidogo, endelea kidogo. Mm.
Ah, mimi naomba niishie.
Mm. Basi sawa, mimi nakupa nyingine. Na kuna moja ambayo uliposti niliipenda pia. Ukaandika mapenzi jamani, alafu kamtagi Marioo.
Ah.
Unaikumbuka ile? Kama vile uko unalia kuhusu mapenzi. Ya, hebu tupe pia kwa Kikorea hiyo jamani. Twenzetu, twenzetu.
Oh, okay. Naona leo umeniamulia.
Mm.
Okay, sawa.
Yeah, kabisa.
대구에서는데 과거에서랑 그따구예요. 사랑해 그거에서 지 마리오 그거에서는데 아이고 마리오 그거에서랑 커 마리오 그거에서랑 그 타고에서는데 아니야 마리오 그거에서는 그 사랑해 그거에서.
Hiyo hapo unasemaje hapo?
Kiukweli kuna nyimbo moja Marioo inaitwa Asante, nyimbo mpya aliachia.
Mm. Yeah, na yeah, of course.
Kuna siku moja alipost tu akaweka tu vile kidude kama anataka kunyongwa hivi.
Mm. Mm.
Alivyopost ile nyimbo yake, japo alikuwa hajaachia video, moja kwa moja nikaenda kuiangalia sasa nikaona imenitouch somehow.
Mm. Mm. Okay.
So na mimi niliumiza, so najua nikaamua nijirekodi hivyo.
Mm.
Mara nyingi huwa na rekodi nikiwa na mudi, nisiwe mnafiki.
Okay.
Yaani na mudi zangu nachukua najirekodi, lakini ile sijajiwekea kwamba kila siku kila siku. Ndio maana unakuta watu wengine wanakudia, mbona Zuu, mbona leo hujaachia, mbona leo hujaachia.
Yeah.
Huwa najirekodi kupitia na mudi niliokuwa nayo, yani situation niliokuwa nayo ndio nafanya. Kwa sababu nikifanya nikiwa na situation nakuwa nafanya wonders more than ile nikijiwekea kila siku kila siku.
Okay. Natamani siku moja nikuone kwenye Cheka Tu. Yaani naona kabisa, nafikiri hata waandaaji ya kipaji hiki inabidi mumchukue Zuu kwa sababu anafurahisha na uwezo anao. Wakati unaanza kufanya sanaa hii, mapokeo ya watu walikuwaje? Kwa sababu ni kitu kipya sana. Mimi sijawahi kuona mtu anachekesha kwa namna hiyo.
Kwa mara ya kwanza nafanya hivi, kwanza mimi sanaa nimeanza muda sana. Ilianzaga kwenye michambo, kama umefuatilia page yangu, japo kuna zingine nimeziachieve.
Yeah, yeah.
Ilianzaga kwenye michambo ya Mkojo wa Ngedere, baadaye nikaingia kwenye Malkia wa Tandale.
Yeah.
Clip yangu ya kwanza kabisa nilifanya na Kojak wa Jumba la Dhahabu.
Yeah. Na, yeah, of course, nafahamu.
Yeye aliact kwamba ni Muhindi afu mimi Mkorea, kwa lugha zikawa nigongana. So ile mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa director wangu akaniambia una kitu na kitu, lakini director wangu kidogo akawa ananibania bania, akaniambia ngoja kwanza, ngoja kwanza, cheza Uswahili Uswahili kwanza. Kwa hiyo lakini obviously nikasema kumbe watu wana appreciate, kwa nini na mimi nisiwe na brand yangu japokuwa nipo kwenye group, kwa nini na mimi nisiwe na cha kwangu, you know? Basi baada ya kufanya na Kojak nikaanza kufanya mwenyewe, japo kuna nikamwambia hatukuelewi, tuweke subtitle. Nikasema ngoja kwanza niendelee kurekodi.
Yeah.
Nikawa naendelea kurekodi, watu wakawa wanaona wengine. Kwa hata Joe Master alinitafutaga, nikafanya naye kitu. Kuna mwingine anaitwa Chinjeo kama unamfahamu, wa Dudumba, nikafanya naye.
Yeah, namjua. Yeah.
Kwa baada ya kufanya na watu wasanii wengine, watu wakawa wame appreciate zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah, hivyo.
Na unaweza ukamchamba mtu kwa Kikorea? Eh?
Naweza.
Kabisa. Sawa, mimi niko na wewe hapa. Nataka unichambe kwa Kikorea. Vyovyote vile ambavyo, lakini usichambe sana, najua so sana ni nichambe, lakini nataka watu waone ambacho unacho zaidi. Hebu nichambe kwa Kikorea watu waone. Nichambe kwelikweli yani.
Sawa sawa.
Kwa sababu si hawaelewi, kwa hiyo ni itakuwa watacheka tu, lakini itakuwa sio mbaya sana kwangu.
Yeah. Okay. 그따구 사람 그따구 사람 거요? 하예. 그것이랑 그따구 사람고요. 한국어사랑 그따구 사람 그따구 사람고요. 세, 큰 것이랑 거요. 아니요. 그것이랑 그따구 이러네 사람 같은 거예요. 희상캐래 한 것이랑 타고 사람 같다. 지 큰 것이랑 거요. 아니요, 세계사랑 개 그것이랑 그따구 들어요. 하고요. 그것은 niache bwana.
Hapo nasikia tete tu yani.
Yeah, unajua wenzetu wale wana pronunciation zao. Yaani sasa na Wasukuma ile wanagandamiza maneno. Kwa hiyo si kuna ile wo unaona huku kwenye kwa kuna wo tango yani kaka kaka hivyo.
Yeah. Unajua shida nini? Kama mtu akikusema kwa lugha yake, si haumuelewi, wewe una kawaida tu unamsikiliza, umeona? Lakini kama ingekuwa wanaelewa au naelewa umesema nini, ingeniuma zaidi, lakini kwa sababu watu wanakuwa waelewi. Yeah. So target yako nini hasa? Kwa sababu unafanya kitu kikubwa, umeona, na cha tofauti sana. Ungependa jamii pengine uifanyie nini au jamii ione nini kwako?
Tukija kwenye masuala mazima ya target, unakuja katika masuala mazima ya dreams, si ndio?
Yeah.
Okay, mi target yangu kubwa ni kwamba niwe msanii wa kike wa kitofauti na wengine, japo kuna wengine dada zangu washaanza, kuna kina Wema, kuna watu ambao still wana roll kwenye game mpaka leo and people wana appreciate.
Yeah, sure.
So target yangu kubwa ni kwamba niwe international actress, msanii ambaye atakuwa anajua lugha nyingi na ataweza kupatiwa nafasi ya kuonekana kufanya either films au short movies, unaona, katika uhusika tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo target zangu ni kwamba kipaji changu nilichokuwa nacho ni nikifikishe mbali zaidi, yani kisiishie tu hapa hapa Tanzania,
Yeah.
nipande niwe hai, lakini niwe kitofauti na wengine.
Okay.
Na pia wasanii wenzangu wengine tuelimike kwamba Kujifunza lugha zingine ni vizuri zaidi kwa sababu huwezi jua kesho yako. Unaona, leo labda Kajala anaweza akapendwa akaambiwa tunakuhitaji labda uje Nigeria.
Yeah.
Unaona? Sasa ni vizuri at least unajifunza funza, sio sana, lakini at least hata ukienda sehemu unakuwa una concept tayari.
Yeah, sure. Okay.
That's my big dream.
Na sasa hivi labda unafanya kazi na nani, labda crew ambayo uko nayo, upo chini ya mtu na vitu kama hivyo?
Okay. Kwa sasa hivi nipo na Chesco Msafi, yule Mr. Big B.
Bigi.
Yeah, nafanya naye. Yeah, so hivyo.
Okay. Sawa. Nipo na Zuu, niliwaambia hapa mara ya kwanza nilianza kabisa kusema kwamba kipaji ni mali yako, na Zuu ana uwezo mkubwa sana. Unaona kama hivyo anavyo anaongea, anakufurahisha na amejifunza KIKOREA na anakijua. Umeona? Kuna nyimbo yote ya msanii ambayo ushawahi kuifanyia remix kwa lugha hiyo?
Yeah, nilishaifanya ya QUARANTINE ya DiamondPlatnumz.
Kwa KIKOREA?
Lakini kwenye chorus ya Zuchu.
Hivyo hivyo nataka utupe. Tupe hiyo QUARANTINE.
Okay.
Twenzetu.
Okay, stop. Okay. Najua kila kitu nilikwambia nafanya kwa vibe na muda.
Yeah, naelewa.
Okay.
Yeah.
Okay, stop. Take a selfie, T style, so snap, cut your quality, Terry style, Kinsa Kato, Kinda Center, Kuridaso, Kirinta, Yang Yang Yang, Hagisa, Chang Chang Chang, Hagisa, Chakawate, Sensei, Target, Just the way, yeah.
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 Hivyo.
Okay.
Nakumbuka hii clip nilifanya, nilikuwa tumetoka klasi tu. Sema hii nyimbo ilikuwa imesambaa sana.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Salma.
Okay.
Nikamwambia Salma, hebu ni shoot hiki kitu na mudi nacho. Akaniambia kitu gani hicho? Nikamwambia nataka nimuimbie Diamond. Unaona na Zuchu hii nyimbo yao mpya. Japokuwa ili what? Sijui kama yeye mwenyewe DiamondPlatnumz kaipata na Zuchu, lakini ni clip yangu ambayo imesambaa sana.
Atakuwa ameiona.
Yeah, so hivyo.
Yeah. Itakuwa ameiona. I say mimi nafikiri kuna haja ya kusupport vipaji vipya, damu changa kama Zuu, na kiukweli kwa upande wa wadada kwenye uchekeshaji wapo wachache sana.
Japo nilisahau, nilishai kufanya stand up comedy kwa MC Pilipili.
Umeona? Ah.
Nisimchwe fadhila ya.
Okay.
Nilishai kumtafuta MC Pilipili nikamwomba nafasi, na katika mwanamke nilikuwa peke yangu.
Okay.
Wengine wote walikuwa mwanaume. Ndio siku yangu ya kwanza nakutana na Joe Master.
Okay.
Kwa hiyo mapokezi ile kwa siku ya kwanza ilikuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu pale tulikutana karibia wengi watu wa Instagram. Unajua kuna Instagram comedy ambao wana train kwa kila siku. Kwa hiyo watu wali appreciate. Nikasema nitakuja kufanya stand up comedy, lakini kwa process, process na process, kwa sababu katika Cheka Tu pale kuna mshikaji mmoja anaitwa Venance, ni rafiki yangu sana, naye pia ni mtu ambaye ananifundisha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nitaingia napo huko.
Ai, lazima nakuona kabisa, lazima uende. Lazima uende kwa sababu uwezo unao na unafanya kitu kizuri sana. Tungependa kujua kitu kimoja. Familia inazungumziaje sanaa yako? Wao wana mchango gani?
Kiukweli familia yangu ina mchango mkubwa sana, na mtu ambaye kila siku anayenipa hope ni mamangu mzazi, ambaye ni ananielekeza vitu vingi sana, kwa sababu mimi babangu alishatangulia, alikuwa ni mtu wa asante, alikuwa ni mtu wa michezo michezo.
Okay. Yeah, pole sana.
Kwa hiyo ile spirit ya mzee ilikuwa imeniingia mimi automatically.
Okay.
Kwa hiyo hainisumbui sana, kwa sababu mkubwa kashaelewa kwamba huyu dogo spirit ya mzee wake imemwingia automatically. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipush, ananisupport, ananishauri, haina tatizo lolote.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, tumezungumza, umeonyesha uwezo wako, baadhi ya yani sakati zako ambazo ulizifanya nyuma. Labda kuna kipi ambacho sijakuuliza, ungependa pengine kukionyesha kwa watu ili wafurahi na wazidi kuona uwezo wako? Labda ungependa kuzungumza na watu kwa KIKOREA.
Okay. Kwa KIKOREA?
Yeah, ambacho pengine ungependa kuonyesha watu cha mwisho mwisho hicho.
Kuchekesha au kufanya?
Vyovyote vile.
Mimi ni mwigizaji pia kama unavyosema, lakini pia naipenda hii kazi ya utangazaji.
Wacha wewe.
Yeah. So nipo katika training ya kujifunza Kuwa mtangazaji lakini kupitia Kikorea.
Kikorea, eh?
Yeah.
Kwa hiyo tukautupe kidogo.
Bado sijaile sijakaa vizuri.
Sasa ndo kidogo tuonjeshe ama?
Ah, nionyeshe.
Hebu tangaza kwa Kikorea.
Okay, 여보세요. 그렇습니다. 한요. 그것은 Simulizi NaSauti. 그것은 zuchilki kagasa awe 그것은 tupo na kaka mmoja hapa. Naomba niishie hapo. Yeah.
Okay. Sasa hapo kwenye Simulizi NaSauti, nataka uwaambie watu waendelee kufuatilia habari zetu na wasiache kuitazama hii interview.
Okay. 안녕. 하예. 그거에서는데 Simulizi NaSauti. 그거에서는 YouTube channel subscribe and link kengele hawe sarang ko tago sarande update of videos karzara ko tago sarang ke hanyo 그게 sarande sarakta.
Vyanya mnake nini?
Nanyo yani kama ku appreciate na kukubali. Yeah.
Basi uko vizuri sana. Sasa nilikuwa na Zuu na mimi binafsi nimefurahi kuwa naye hapa. Ameonyesha uwezo wake na niliwaambia bwana, huyu bibie ana uwezo mkubwa sana. So watu wanakupataje mtandaoni? Instagram uko unatumia jina gani?
Oh, Instagram.
Kama ni YouTube pia wanakupataje na sehemu zote za mitandao?
Okay. Kwa Instagram napatikana kwa jina la Zuchilk ili ili, yani Zu alafu Chilk, Zuchilk. Lakini kwa YouTube bado sijafungua channel, lakini very soon nitafungua. Kwa hiyo ni Instagram tu, nipo Facebook sipo.
Okay, inabidi muende huko Instagram mkaone, kwa sababu hapa amezungumza vidogo sana, vichache ameonyesha hapa, vikubwa vingi viko huko mtandaoni.
Yeah.
So nenda kule kamfollow, waki DM unajibu fresh.
Kawaida yani, sinaga shida mimi.
Maana sijakaa pia unachunia mashabiki zako.
Hapana. Unaanzaje wakati wao ndo wanakuwezesha wewe?
Au sio?
Mashabiki ndo mtaji wako.
Au sio?
Yeah.
Sawa, tusapoti Damchanga ili kukuza sanaa yetu. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.
아이고, 그렇습니다. 여보세요. 그것을 너무 사랑데, 상상량. 왜 그리고 사랑데, 살려, 아야. 하나, 예, 담배. 하스를 그따? 벌써. 잘 시작해요? 자, 그래서 또 시간데, 그래 끝다, 아야. 안 됐어? 그래서 뭐, 수다 끄러. 만들기 시작하? 니 그거 했는데, 지난데? 그래, 저렇게 떨어졌어.